Hatimaye Heri Muziki amethibitisha kile ambacho Diva The Boss alikisema kama ndio sababu ya Heri Muziki act weird hivi karibuni na kuongea maneno ambayo alimkera wakati walipokuwa akifanya interview pale Clouds FM, na kwamba alimchoresha kwa mujibu wa Diva. Yeye Diva alisema kwamba sababu hasa ya Heri kuwa na hasira naye kiasi hicho ni kwamba aliamini ujauzito ambao alikuwa amempa aliutoa makusudi, kitu ambacho Diva anasema kwamba mimba ile ilitoka yenyewe, yani miscarriage. Sasa Heri Muziki ametumia Instagram kuelezea huzuni ya mtoto huyu ambaye pengine alikuwa anategemea kwamba ndio angekuwa mtoto wake wa kwanza na angekuwa baba kwa mara ya kwanza kama hana mtoto. So ametumia hiyo Instagram kusema kwamba hashtag sema sema you were the best thing that ever happened to me in year 2017. Upumzike kwa amani and just know daddy loved you. Hashtag waambie kwamba nakupenda mtoto wangu Tarik, wewe ni kitu ambacho ni kilikuwa bora zaidi kilichotokea kwangu mwaka 2017, na hivyo upumzika kwa amani. Kumbe tayari Heri alikuwa shampa jina huyu mtoto. Unajua wazazi wa siku hizi wanawapa majina watoto hata kabla hawajazaliwa, unakuwa na jina lako kibindoni tayari. Kwa hiyo huyu mtoto wake ambaye kwa mujibu wa Diva ndio sababu ya wao kukosana hivi, alikuwa ashapewa jina, anaitwa Tarik. Lakini ndio hivyo tena likatokea lile ambalo Diva amelisema, ambalo Heri yeye anasema hakuwa anaamini, anaamini kwamba Diva aliutoa huo ujauzito na hivyo kumharibia mipango yake. Hebu msikilize hapa kwanza Diva alipozungumza nasi exclusively kuhusu mtoto huyo.
Mimi na yeye we had a baby.
Oh,
Huyu mtoto alipotea. Do you remember nimekuja kufanya the last interview kwako?
yes.
Nikakwambia wewe kujua maybe this is the time. Pale kulikuwa na mtoto. Lakini mtoto akaja akapotea. Yeye Heri anasema mimi nimemuua mtoto wake. He is mad. Yani he is really mad kwamba ana kinyongo na mimi. Mimi nimemuulia mtoto wake. Akati Heri anajua situation ya kwa nini hiyo ujauzito ulipotea, ulitoka kwa nini.
Lakini kile ambacho nataka ufahamu ni kwamba Diva alikuwa ameorganize ngoma ambayo inaitwa Waambie, ambapo Heri Muziki alikuwa amewashirikisha Mr. Paul pamoja na Mwana FA. Baada ya kukosana hapa, Diva amerudi studio, ametoa zile sauti za Heri Muziki, akaweka yeye mwenyewe sauti yake, bonge la ngoma indeed. Na kijana ambaye anaitwa Dream ambaye amecover zile sehemu ambazo za kufanya backing hivi kumsaidia Diva, lakini wimbo wote verse hizo zimeandikwa na kijana anaitwa Tommy Flavour. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimeendelea katika saga ya Heri pamoja na Diva The Boss ambao sasa hivi wameachana. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.